And welcome back to my YouTube channel. Yeah, if you're new here, if it's your first time, subscribe. Yeah, and karibu sana. So I'm Mama Twins. Yeah, I'm a mother of three twin boys. Hao ni wanaitwa Stephen Breast. Yeah, and I have the other, the new baby, eh? Mlisema anaacha kuitwa new baby akifikisha how much? How much month? Ama how much weeks? 'Cause si hadi shindano ya kwanza tumeshaenda. Mlisema wanaacha kuitwa new baby wakifikisha how many months? Ama bado ni new month? Ni newborn hadi afike toddler. Akitoka newborn anaenda toddler. Ama inaenda aje? Akianza kukaa chini ndo anaitwa toddler ama ni akianza kutambaa? Mi sielewangi, nasikiaga tu newborn, newborn, newborn. I think hata akishadungwa shindano ya kwanza bado ni newborn, si ndio? 'Cause shindano ya kwanza si ni 6 weeks, 6 weeks bado huyo mtoto mdogo, hata shingo haijashika. Yeah, so guys, I'm back again with a very interesting video. Yeah, so wamama wenzangu, nataka mnisaidie hapa, eh? Hey, mi nataka mnisaidie hapa. Yeah, so after birth, so unajua after birth tunakuwaga na complications mingi sana. You have depression, breastfeeding. Lazima upitie ka depression kadogo hapo napo, msidanganyane. Kujaribu kucooperate, maybe kama uko na watoto wengine kama mimi. Yeah, na ka depression lazima kakugonge kidogo. Maybe kama ulikuwa theater before hiyo kikitu, hata si hata theater, wacha niache kusema mambo na theater. Before hiyo nini, hiyo mauchungu hivyo venye ulikuwa unafanya ukiwa ina labor. Yeah, before hiyo kitu ikuondokee, unapitiaga ka depression kidogo. Sometimes una breastfeed, you have mtoto yani analia, yani tu mambo twingi sana. And that's why mtu anatakaga mtu akukaa karibu na yeye sana. Yeah, so after that huwa tunaanza family planning, yeah? Hey. Sasa before mtu arecover, hapo ndo inakuwaga shida. Kwanza sisi watu wa CS. Hey, sisi watu wa CS kwanza daktari anasemanga mtu anatakegi 2 years eti ili hiyo kidonda inini ipone kabisa. So cause kidonda inatakegi 2 years ili ipone. Hey, mtu nayo haezi kaa hivyo without conjugal rights. Si ni ukweli? Mtu ni mtu, lazima conjugal rights ikue. Yeah, 'cause tuko kwa ndoa. Tuko kwa ndoa na si njaa ilitulete kwa hizi ndoa. Tusikuwe tunadanganyana. Si njaa, mi si njaa ilinilete kwa ndoa. Na si kufukuzwa, nilikuwa nimefukuzwa kwetu. Yeah, so hiyo conjugal rights ndio ilinilete kwa ndoa. Najua pia nyinyi ni hiyo. Kwenyu si chakula ulikuwa umekosa, si mavazi ulikuwa umekosa, na si kufukuzwa ulikuwa umefukuzwa, ni hiyo conjugal rights ilikulete. Yeah, so wacha niseme hivyo 'cause naongea with the mature people. Tena nataka kusaidika, eh. Yeah, hiyo ndio ilikuwa imetulete kwa ndoa. Aha, and after birth unaambiangwa, kama mi sijui kama mtu wa normal anaambiangwa after 2 weeks arudi hosi. Mi sijui kama mnaambiangwa watu wenye hupata normal. Mi sijaipata normal. First twins nilipata through CS and this was my second CS, eh. So for you mi sijui kama for you sijui kama mlipata wenye hupata normal huwa wanaambiwa warudi hosi after 2 weeks. Maybe huwa mnaambiwa mtoto aende angaliwe kitovu. 'Cause sisi tunapelekanga angaliwe kitovu plus sisi tukiangalia kwa hiyo kidonda, venye inaendelea kurecover. Yeah, that was not the key point in this, although bado kuna venye inaigiana, ndo nimesema hivyo. And after that 2 weeks mi sionagi daktari anakataaga kukupee family planning, si ndio? Ama nyinyi mnapeangwa after hiyo 2 weeks ukienda hosi, daktari anasemaga bado hujapona, so hakuna family planning. Kama hujapona hakuna family planning. Wanasemaga hakuna usherati unafanya kama hujamaliza 2 weeks. I remember the time nilipataga those my twins, nilipata Pumwani, tulikuwa tuna advisiwa about the family planning nini after kupata mtoto ama watoto.
Tulikuwa tunapewa advice sana, lakini huku kwenye nilikuwa, cause me huyu newborn wangu nilipata, nilijifungulia huko Kiambu Hospital. Sisi hatukuitwa, mi sikuona any kind of a woman ama doctor mwenye anakuja kutupea advice after kupata mtoto ama watoto unafaa kufanya hivi. Mi siku about the family planning hatukuongeleshwa hata kidogo. So me I was passing through a lot, eh? Mi nilikuwa napitia wakati mgumu sana cause unaona sikuwa na mfanyikazi, so ni mimi, bwanangu na watoto wangu. So mimi hata mtu wa kunirudisha hosi after 2 weeks, sikuwa na mtu wa kunirudisha hosi after 2 weeks nikangaliwe kinoda ama kitovu ya mtoto. Though kitovu ya mtoto ilipona within 3 days, kitovu ya mtoto wangu ilikuwa imepona. Hata wiki haikuishaga. Cause I remember after CS mtu anafaa kae hosi siku 3, eh. So kwa hizo siku 3 mi nilitoka kitovu ya mtoto ikiwa imebakisha kidogo ikatike. Hata dawa yenye by the way nilibaiki, cause hatuko tunaachiliwa bila hiyo dawa. Sikuwahi mpaka iko tu venye nilikujaga nayo, iko tu mpya, ilikatika yenyewe. So mi nilifunzwa na mamangu, mtu huwa anatemea mate, niachane na hizo madawa, si poa. So yangu ya mtoto wangu ilikatika haraka sana. So after 2 weeks, eish, ni nini sasa hiyo kelele ni ya kulia? Yeah, so after 2 weeks mi sikurudi hosi cause bwanangu for real hangeweza, inahitajika aende kazi, au ndo watoto wanapeleka shule. Ai, plus sasa unaona hizo kuitisha mauba nini, na mi mwenyewe si mtu mwenyewe hujisikia ana recover. Ni nini unapiga kelele? Yeah, so nimesema after nimechukua mtoto kwanza, nimesikia hey, ameteta sana. So after hizo 2 weeks sikurudi hospitali kuangaliwa kitovu wala mi kinoda yangu. So after that, after two weeks zimeisha, mi bado na recover. ICS unajua sikuaffectiwa huko, mtoto hakupitia huko, so mi nilikuwa naona it's like niko sawa sana, zurura na randaranda kwa nyumba. Yeah, so mi nilikuwa naona as if niko poa, eh. Yeah, nimesema conjugal right nayo lazima. So usherati ikaanza. Na si unaona sasa sina family planning. Nikaendaga hosi, kuna tudawa bado tulipewa hiyo 6 weeks. Sasa niliendaga after 2 weeks. Lakini nilikuwa najua after kupata mtoto, mimi nilikuwa najua mtu haezi shika mimba. Sasa usherati nayo lazima tulifanya. Hey, we sitakunyonyeshea hapa. So usherati nayo tulifanya. So mi nimekuwa na signs zingine hadi sielewi. Hey, najaribu kusearch. Si unaona ukikuwa na signs weird lazima unini. Ukikuwa na signs weird lazima ukae ukipima. So naona signs weird. Hey, nasikia uchungu matiti, naona niko zinanyonyesha. Hey, mgongo inaniuma hapa chini. Yaani unaona hizo signs nilikuwa nazo za are hiyo first trimester ya huyu mtoto zikaanza kukuja. Eish, ni nini? Kaa hapa. Kaa hapo. Nikaanza kuexperience those thing, eh? Kama kusikia kutapika hivyo, kinyiria. Hey, harufu zingine za chakula sitaki kusikia. Nimekuwa na hizo complication, eh. Alafu tena kuna hii inaitwa white thick. White thick nini? Hiyo nini yenye mtu hutoa, mwanamke hutoa. Natoa hizo vitu thick, white thick discharge, inaitwa white thick discharge. He, so mi nimekuwa na wasiwasi nanyonyesha. Alafu clinic kuenda nikaambiwa, hey, huyu mtoto wako ameongeza kidogo sana, you have to do something. Ama ni matiti haitoi maziwa mingi. So mi nimekuwa tu na stress, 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 stress. Ni kama hadi maziwa ya mtoto imepotea cause nimekuwa tu na stress throughout. Mi najua ya tulifanyanga na sikuwa nimejiprotect, but si bora 6 weeks zilikuwa zimeisha. Cause mi ili niweke hii shindano yenye nilitoa ya miaka 5.
Uto tu dawa twa kunyonyesha mimi hatuko tunanipeleka pa. So kuna time nilikuwa na meza, time zingine humezi. Nikajaribu kureach out mama mwingine, tulipewa mtoto hizo mwezi moja. Nikamuuliza hizi dawa zinakunywiango aje? Cause tulipewa tu, niliulizwa unataka nikuduke shindano ya miaka 3 dawa, kuna dawa za kumeza, kuna sijui ya miezi 2, kuna hii ya miaka 5, unachagua gani? So tulikuwa wengi, ni hizi hospitali za public. So hadi sikupata, hatukuelezewa, unapewa tu dawa. Nikasema tukaambiwa shindano hawaini mingi sana cause maziwa mtoto inaweza potea. Nikasema hey, wacha nichukue utu tu dawa za kunyonyesha. So sometimes nilikuwa najipata hata sijameza. Nikasikia mtu anamezaga, ukimeza saa hii saa 1 hadi kesho unafaa umeze hiyo saa 1. Hey, so mi nimekuwa just na nimekuwa tu hivyo cause kuna na sometimes warai sikuwa na meza. Hiyo dawa ilienda almost 2 months, hiyo ya kunyonyesha. Mi hadi saa hii situmii any family plan, niliachana nazo, nisema wacha ikae kaa baya baya. Na nilikuwa wa CS, msisahau. So mi niko na zile worry kai. Hey, mi I don't know niseme aje, but nimekuwa na hizo complication. I don't know niseme aje, cause mi nasikia si yuko mahali pazuri. Inaendaga aje sasa? Cause kuna mtu ananiambia guy, wewe ni wa CS. Hey, hata mwaka haijaisha itakuwa aje? Ujue bado hujapona, hiyo kidonda yako ni fresh. So nikisikia hivyo, hey, mi nakaa na wasiwasi kama mwenda wazimu. Cause for real, for real mwaka haijaisha. Hata wacha tuseme mwaka, hata mtoto mwenyewe hajakaa chini. He, watu wanasema congratulations, nikiambia mtu kai, mi nimeomba advice. Kila mwenye naomba advice ananishtua tu yani. Wacha niseme tu ananishtua. Kila mtu mwenye napea advice ni kunishtua, kunishtua. Yeah, so mi sijui niseme aje. Inaonekana. I don't know, I don't know, I don't know. Inafaa kusoma hapa. Inafaa, my camera is poor. I think. Sijui. Yeah, so kila mtu ananipea advice zake, mi nakaa na wasiwasi tu hapa kama mwenda wazimu. Cause kila mtu ananipea advice yake. Mi hadi nashtuka. Nilinunua haka kakitu. Nafaa kuweka mkojo. Yeah, mi nakaa na wasiwasi kama mwenda wazimu saa hii. Akili yangu saa hii inaenda kama Subaru kwa highway. Kuna hiyo na kuna hii. Nilisikia kuna yenye sikuwa nimepima poa. Yeah, so guys, hizo signs by the way, hizo signs mnaziona aje? Cause mi nafikiria kwenda hosi nayo nikienda nashtuka tu. Nikasema liwalo liwe. God's time is the best, eh? Kama itakuwa ikue, kama haitakuwa ni poa. Ikue isikue ni poa, mi nitashukuru Mungu kwa lolote. Cause kuna mtu najua naomba mtoto, nipe mtoto, yani amekosa kabisa. Sisi tuko na opportunity ya kupata, wacha tupate. Though for me inahuzunisha, inashtua. Yangu inashtua na inahuzunisha. Cause sasa nikiweza kuwa na ball ndo nashindwa. Nikiweza kuwa na ball na nilikuwa wa CS, hata mwaka haijaisha. Ii? Mungu ukiniokoa kwa hii jambo sitawahi rudia hiyo ugaidi tena. Mimi niambia Mungu, Mungu ukiniokoa kwa hii sitawahi rudia, nitaachana na usherati, nitaachana na usherati Mungu wangu. Na kama lazima hiyo usherati happen, nitajipanga Mungu wangu. Sitawahi fanya usherati kama sijajipanga. If it comes to happen anything, mimi usherati Mungu wangu nitaachana nayo. So Mungu niokoe kwa God, niokoe kwa hili. Nimevaa bili, niko na bili. Niko na hii na niko na hii, eh. Yeah, though I have to kupima, nikipima nitarudi na full evidence. Na inafaa kupimwa ikuje hapa na hapa. Ikishakuja nitawaambia guys. Yeah, so mi hivyo ndo niko. Mi sijui maono yenu, sijui maoni yenu. Though nisikie hizo discharge inaweza kuwa bado ni ovulation. Mi nishaipata period once. Nakumbuka after kukaa wiki kama 3 hivyo nilipataga period. After hapo ikapotea na ikapotea.
Nilipataga ikapotea na ikapotea, sijaiona tena. Yeah, 'cause after 3 weeks, so unajua mi hata nikitoka hosi nilikuwa nimeacha kubleed. 'Cause ili wacha kubleed nilikuwa nakunywa maji mingi. Unakunywa maji mingi kabisa ili wacha hiyo bleeding, ndivyo nilia device yangu. Na ikaacha. So saa after 3 weeks hivyo ndo tena nilipata period na nikahakikisha ni period. After hapo ikapotea na ikapotea. Saa till sai hatujaonana nayo. So nakaa na hizo wasiwasi kulingana na signs zenye naona. Sijasema niko nayo na sijasema sina, so sijui. Huyu ndo msema ukweli. Akikataa kusema ukweli, itabidi niende hadi hospitali niulize, hey, kunaendeleaje huku? Yeah, so guys, let's meet in the next video. Nitapima nikuje na full evidence. Niko na tuwili. Nipime round 1 na nipime round 2 ili niwahakikishie. Yeah.